Somo hilo lina kichwa kinasema USHINDI. Ndilo somo tunalojifunza kuhusu kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuhusu kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kuna maandiko ambayo nitayasoma hapa. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza naweza kusoma hadi wa 20. Mathayo 28 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Alafu tutakwenda kusoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3, lakini pia tutakwenda kusoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 9. Hiyo Mathayo 28, neno la Mungu linasema hivi: hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, yule malaika, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Mstari wa 7, nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Na kweli alifufuka.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Ya, alifufuka, alikishinda kifo, alishinda mauti. Amen.
Amina.
Ya, na kwa kushinda kwake, ya, kwa sababu alikuwepo kama freedom fighter wetu, kama mpigania uhuru wetu, kushinda kwake sisi tunashangilia, maana kushinda kwake ni kushinda kwetu vile vile. Walidhani wamemweza na kwamba hakuna kitakachoendelea. Mara ngapi adui amekutenda jeuri na anadhania ya kwamba amekunyamazisha kimya, wala hutaendelea kabisa kwa namna yoyote ile, umefeli, hutasonga. Lakini kama ambavyo alishindwa shetani kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, watesi wake nao walishindwa vivyo hivyo. Ya, kwa jina la Yesu, mimi na wewe kuna kitakachoendelea. Changamoto, majaribu ya aina mbalimbali, mara hiki mara kile, matamanio yetu ingekuwa hivi, ingekuwa vile. Tunasubiri, tunasubiri, ni kama kuko kimya, ni kama Mungu hajatusikia kivile, hata tunapolalama masikioni mwake. Lakini ukweli ni huu ya kwamba Mungu wetu anatusikia na ya kwamba kuna kitakachoendelea.
Amina.
Hakuna kushindwa.
Amen.
Hatujaitwa na Mungu ili tushindwe.
Amina.
Amen. Mungu ametuita ili tuwe washindi. Mungu ametuita ili ya kwamba pia tufanikiwe katika mambo mbalimbali kama ambavyo mwenyewe amekusudia ya kwamba atufanikishe katika mambo mbalimbali. Hata wewe uliyekwama usilie, hata wewe ambaye unaona kuna mkwamo wa aina yoyote ile usihuzunike.
Utavuka, utapata mpenyo, utatoka, utasonga mbele, hutashindwa. Ninakutangazia mwanaume, hutashindwa. Ninakutangazia mwanamke, hutashindwa. Ninakutangazia kijana wa kiume, hutashindwa. Na ninakutangazia binti, hutashindwa. Walio na Mungu huwa hawashindwi. Walio na Yesu huwa hawashindwi. Walio na Mungu Roho Mtakatifu huwa hawashindwi. Waliookoka huwa hawashindwi. Oh, hutashindwa, hautashindwa, hamtashindwa. Watu wa Mungu, changamkeni kwa jina la Yesu. Yesu mfufuka ambaye leo tunafanya maadhimisho ya kufufuka kwake, atafufua mambo yako yote kwa jina la Yesu Kristo, na utashangaa, vilikuwa kama vimekufa, lakini hebu mwamini Yesu mfufuka. Yesu atafufua mambo yako yote, ataifufua imani yako na afufue imani yako, atafufua kiroho chako na afufue kwa jina la Yesu Kristo kiroho chako, afufue shughuli zako za kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uchumi wako ufufuke, mambo yako yote yafufuke. Changamka basi tunapoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kama freedom fighter wetu, hata kifo alichokipata alikipata kwa ajili yetu, aliuawa kwa ajili yetu, ili katika yeye sisi tuwekwe huru. Alikuwepo akipigania uhuru, alikuwepo kama freedom fighter, na alipenda hilo. Na mara nyingi unakuta adui anajipenyeza penyeza kutunong'oneza vitu vya ajabu ajabu, hapo umefeli, hapo umeshindwa, hakuna kitakachoendelea. Lakini madhabahu siku njema ya leo inamtangazia mwana Mbezi Mtoni EAGT ya kwamba Mungu atayafanya yote kuwa mema, atatenda jambo jipya kwa jina la Yesu. Sijawahi kumwona Mungu akimwacha mwenye haki wake hata mmoja. Hutaachwa, hutaachwa na Jehova. Daudi yeye alitangaza hivyo, na alikuwa kijana, alisema hivyo, na alikuwa kijana, na sasa nimekuwa mtu mzima, lakini katika uchaji wangu sijawahi kumwona mwenye haki hata mmoja akiwa ameachwa na Mungu au mwenye haki wake akiomba chakula, akiomba riziki. Sijawahi kuona. Daudi alikiri hivyo, na mchungaji wako ninakiri hivyo, na ninakiri ya kwamba utafanikiwa tu, utapenya tu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ya amepigana ya ili ya kwamba hata pale ambapo tulikuwa hatuoni possibility, hatuoni uwezekano, yamesimama ili kupigana kwa ajili yetu, ili ya kwamba badala ya vitu vinaitwa impossible, pawepo na kitu kinaitwa possible. It is possible. It is impossible. Tuliokoka tunasema it is possible. Ya, tunasema inawezekana kwa sababu Mungu aliye na sisi ni wa kuwezesha hakika. Utawezeshwa tu. Bwana ataweka penetration mbele yako, ataweka breakthrough mbele yako, utapenya, utasoga. Unapoteza muda unapokaa unawaza, unakaribia kuzimia kabisa kabisa, huna matumaini. Mungu anaona kama unamdhihaki vile. Yesu alitolewa kwa ajili yetu, naye akawa tayari hata kufa, ndiyo kwa ajili yetu. Huyu Yesu ni freedom fighter wetu, atatupigania, atalipigania kanisa, atakupigania wewe kibinafsi, utavuka kwa jina la Yesu. Hii ni habari njema kutoka kwake aliye juu. Hii ni habari njema kutoka madhabahuni pa Bwana, ya kwamba asiwepo hata mmoja wa kuzimia moyo wake. Our defender is living. Yo, tetezi wetu anaishi, mtetezi wetu yu hai. Tarajia kupokea majibu kutoka kwa Bwana, hata kwa maombi, hata kwa mahitaji mbalimbali ambayo umekuwa nayo na umekuwa ukilalama masikioni mwa Mungu.
Cha kutarajia ni hiki ya kwamba Mungu hawezi akayapuuza maombi yako. Lazima kabisa ya kwamba atafanyika jibu kwa maombi hayo ambayo umelalama kwa muda mwingi, umemwambia Mungu ya kwamba nitendee Bwana, hata acha kutenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. I know him that he is very very trustworthy God. Namjua yeye jinsi alivyo, ni Mungu mwaminifu sana sana, aishie milele, ashikaye maagano, atafanya kitu kwako.
Amina.
Injili ya mkazo kama hiyo, injili yenye mguso kama hiyo, injili yenye mafuta kama hiyo, ilitusaidia sana kipindi cha mzee Kulola miaka ile. Mara nyingine ya kwa ajili ya uchanga, labda unakutana na vita vya aina mbalimbali, lakini wanaposema kuna mkutano viwanja fulani, tunakwenda kule, tukishasikia tukishaenda na kusikia injili kama hiyo iliyo hai ya kumtoa nyoka pangoni, tulikuwa tunarudi kutoka mikutanoni, kwenye mikutano iliyokuwa anaifanya, tukiwa tumeokoka upya, tukiwa tunatembea vifua mbele, tukijua ya kwamba mtetezi wetu aliye hai ametuona na ameweza kututendea jambo jipya. Injili hiyo mimi naipenda sana. Kabla ya kusema tu kimya kimya, labda Mungu atatutetea, changamkeni tu, jipeni moyo tu, hatusemi labda. Mungu sio wa labda, yeye Mungu wetu yani anafanya vitu ambavyo ni vya uhakika sana sana. Mimi namwamini, wewe mwamini, sote tumwamini, atatutetea hata mahali hakuna kitu. Yeye Mungu huwa anafanya kitu. Hamna kitu kabisa, hamna nini, hamna nini. Mungu ni Mungu awezaye kufanya kitu mahali ambapo hamna kitu. Our God is ready to make the way where there is no way.
Amina.
No. Kabisa hatutaki kusikia hata ya watu waambie ya kwamba hapa tunaona jambo hili ni zito kweli kweli, japokuwa tunaitwa specialist doctors. Sisi ni madaktari bingwa, lakini tunaliona tatizo hili kwamba ni gumu sana. Mlokole hutakiwi kujiinamia na kusema ya kwamba daktari bingwa ameniambia hivi na hivi, kwa hiyo shida hii mimi nibaki yake tu hivi hivi hapa nilipo. Yupo Mungu ambaye yeye ana usemi wa mwisho, anayo majibu. Kama wale wanaweza kusema ya kwamba yaani hapa it is impossible, Mungu anasema ya kwamba it is possible. Yeah, Bwana asifiwe. Wale wanasema haiwezekani, lakini Mungu aishie milele anasema inawezekana.
Amina.
Shika hilo. Amen. Shika hilo, changamka. Kama haiwezekani, Mungu anasema yote kwake yanawezekana. Amen.
Amina.
Kwa hiyo changamka na ukae ukisubiri muujiza wako. Full stop. Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Changamka. Hebu shika kifua chako, sema natakiwa nichangamke.
Amina.
Hebu sema sitakiwi kuzimia moyo.
Sitakiwi kuzimia moyo.
Tena sitakiwi kuzimia moyo. Sema mtetezi wangu yu hai.
Tetezi wangu yu hai.
Bila kupepesa macho, kwa imani thabiti na kwa unyenyekevu wote, naamini hivyo. Na Mungu humpa mtu sawasawa na imani yake. Hataki kukaa na deni. Akikuta jitu limeng'ang'ana, nasema namwamini, hata kama madaktari wameniambia ABC, hata kama madaktari wameniambia miaka yangu ya kuishi haizidi miwili, yupo Mungu aishie milele, ananitaka niendelee kuishi ili nimtumikie, ili niwaambie wengine habari njema za Yesu. Na unapolishika hilo na kulikiri ya kwamba Mungu wangu yeye yupo na ananitaka nifanye Kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu hawezi akakubali kukaa na deni. Hata waliokuambia ya kwamba huishi zaidi ya miaka 2 wanaweza wakakuona baada ya miaka 3 au hata 4 ijayo wakasema bado upo, bado naishi. Sisi tulipokuona siku ile tena tulishangaa kuona upo hai, tulishangaa kuona ya kwamba unaendelea kuishi mpaka wakati ule, na tuliona kabisa ya kwamba siku zako ni chache kabisa za kuishi, lakini upo mpaka leo hii. Huu ni mwaka wa 4 tangu pale, huu ni mwaka wa 5. Ndivyo alivyo Mungu wetu, yeye anayo majibu. Amen. Shika hilo jina la Yesu tulilopewa limebeba wokovu wetu. Jina la Yesu tulilopewa limebeba msamaha wa dhambi zetu. Jina la Yesu tulilopewa limebeba utakaso wetu. Ndio jina la Yesu tulilopewa limebeba baraka zetu za aina mbalimbali. Jina la Yesu tulilopewa limebeba mafanikio yetu, hata kama katika ukoo wanasema hawafikagi mbali, yaani kabisa kabisa, kidogo tu wamefeli, hawafikaji mbali, hawafiki mbali, hakuna mpenyo pale, hakuna breakthrough pale. Waliookoka huwa wanapata mpenyo. Yesu anatengeneza njia ya kutokea. Mungu anatengeneza breakthrough. Kwa hiyo kusonga mbele ni kitu ambacho ni cha lazima, kubarikiwa ni kitu ambacho ni cha lazima, kufanikiwa ni kitu ambacho ni cha lazima. Utafanikiwa tu kwa jina la Yesu, utapata mpenyo tu kwa jina la Yesu. Mwamini Yesu aliyefufuka, atafufua mambo yako yote. Dumu katika yeye. Katika Israeli inasemekana ya kwamba Mungu alifanya kitu akasema ya kwamba sasa basi kwa hili ambalo limetokea, Musa, hebu tengeneza nyoka wa shaba. Kama sio nyoka ya shaba, nyoka wa shaba ndio. Alafu huyo nyoka wa shaba kila atakayeng'atwa na vijinyoka ambavyo vipo hapa, akikaza macho yake kumtazama nyoka wa shaba ambaye ameangikwa kwenye mti, huyo mtu atapata kuishi. Walifanya hivyo watu kwamba walipong'atwa wakamtazama yule nyoka wa shaba, na walipomtazama nyoka wa shaba, inasemekana kwamba baadaye watu kufa waliweza kuishi. Ndivyo ilivyo kwake Yesu Kristo, ya kwamba aliangikwa juu ya mti. Nafikiri ile ni Yohana sura ya 3 mstari wa 14 15 pale linazungumzwa hilo, limetamkwa hilo mahali pale ya kwamba huyo Yesu ni kama nyoka wa shaba, yeye pia aliangikwa, alitundikwa juu ya mti ili ya kwamba kila anayemtazama awe na uzima. Haleluya! Kila anayemtazama huyo nyoka wa shaba awe na uzima, mambo yake yakae vizuri. Sasa tunamtazama Yesu, tunamwangalia Yesu ambaye alitolewa na Mungu kwa ajili yetu, naye kwa kibali chake Mungu akaangikwa msalabani, lengo likiwa ni hili ya kwamba wote wanaomtazama yeye, kama ni wanaume, wanawake, vijana wa kiume na wa kike, watoto na pia wazee, katika kumtazama huyo Yesu aliyeangikwa juu ya mti, basi wawe na uzima, waokolewe, washinde na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya! Usibaki ukijihurumia hurumia, ukijisikitikia sikitikia ya kwamba mimi ndiyo basi tena. Yo, wewe sio basi tena. Yupo Yesu, yupo Mungu mwenye mali zake. Unajua tuliokoka sisi ni mali za Mungu, tumenunuliwa kwa gharama kubwa. Gharama hiyo sio fedha na dhahabu, isipokuwa ni kwa damu. Gharama hiyo ambayo Mungu aliitoa ni damu ya mwana wake Yesu Kristo. Umefanyika kuwa mali ya Mungu. Mungu anashughulika na watoto wake sana sana.
Madhabahu itakuwa haijakutendea haki kama itanyamaza kimya, kama itakaa bila kukufariji, bila kukutia moyo na kukupa changamko kwamba uchangamke, wala usiogope, wala usihofu kwa mengi ambayo yamkini umekutana nayo. Mungu aliye hai ambaye alimtoa Yesu kwa ajili yako, kwa ajili yetu, yu tayari kutupigania na kutushindia. Waliookoka hawashindwi, waliookoka wao ni washindi kwa jina la Yesu. Amen. Waliookoka wao ni washindi kwa jina la Yesu. Ni wabarikiwa, wanaitwa wamebarikiwa kwa sababu wanaye baba yao ambaye yeye anayo mibaraka tele tele kwa ajili yao. Ataziamuru baraka zije kama neno la Mungu linavyosema. Yeye yuko hivyo siku zote, amejipanga kuamuru baraka ziwaendee au ziwaishie wote wanaomwamini, ambao ni pamoja na wewe, ambao ni pamoja na mimi. Tarajia ni baraka kutoka kwa Mungu, tarajia ushindi kutoka kwake aliye juu, ambaye yeye anasema ya kwamba hata vita tunavyokutana navyo sio vyetu sisi, bali ni vyake yeye Mungu aishie milele. Na Mungu akipigana, ushindi ni kitu cha lazima. Yaani ningekuwa wewe ningepiga na makofi hapo. Ya, ushindi ni kitu cha lazima. Baraka ni kitu cha lazima kwa jina la Yesu. Mafanikio ni kitu cha lazima kwa jina la Yesu. Kupenya, kupenya, kupenya ni kitu cha lazima kwa jina la Yesu. Hata kama umekutana na jambo gumu na unapolitazama, unapoliangalia huyo Yesu, katika yeye tunavuka tu, tunasonga tu, tunaendelea mbele tu. Kushinda ni lazima, haijalishi, doesn't matter, haijalishi ni makubwa kiasi gani, haijalishi ni ya katikati, ni madogo, vyovyote yalivyo, katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Katika yeye tunasonga mbele na zaidi ya kusonga mbele. Tuliza moyo, tuliza moyo, elekeza imani yako kwake Yesu mfufuka. Yeye kama ilivyo jina lake limebeba baraka, limebeba mafanikio yako, limebeba amani yako, faraja yako. Jina la Yesu mfufuka limebeba majibu yako. Yeye atafanyika jibu, atatenda. Amen. He will be the answer. He will do. In his name, he will do. In his name, he will fight for you. He will fight for you. Hallelujah. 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 Yesu ni Bwana. Oh, Yesu ni Bwana. Watu vipi? Mimi si mtangazi Mbalinga hapa. Mbalinga hana majibu yenu, lakini aliyeniita nimtumikie yeye anayo majibu. Hebu changamkeni, anayo majibu, atawatokea, atawatendea moja baada ya jingine. Hamtashindwa, mtashinda, mtafanikiwa katika mambo yenu mbalimbali. Cha kufanya ni kuendelea kuliitia jina lake, kuendelea kumwamini, kuendelea kumtazama yeye, ambako ndiko kumwamini yeye aliye Bwana wetu. Atawapiganieni, atawashindia, atawatendea kila lililo jema sawasawa na uhitaji wenu. Amen. Mwaminini yeye, wala msiogope. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba tusiogope, na hilo neno usiogope, usiogope ndani ya Bible inasemekana limeandikwa mara 365 6, kitu kama hicho. Maana yake whenever called today, yani kipindi cha mwaka mzima kinapoitwa leo, Mungu anamwambia mtoto wake ya kwamba usiogope mwanangu, I'm with you to save you. Hallelujah. Fear not, fear not.
Fear not, because I'm with you to save you. I'm with you to fight for you. Usiogope. Na kama yeye amesema nisiogope, mwenye mali zake, maana mimi ni mali yake, kuna haja gani ya mimi kuogopa? Lolote nalokuja namwambia Mungu kwamba angalia hilo nalo Bwana, na Mungu umeniahidi ya kwamba nisiogope, umeniambia utanipigania, umeniambia nisiogope, wewe utanipigania. Umesema ya kwamba nikipita katika maji mengi, hayo maji mengi hayatanigarikisha. Umesema nikipita kwenye moto, hata kama ni mkali kiasi gani, huo moto hautaniunguza wala kuniteketeza. Sababu yake ni hii hapa ya kwamba wewe mwenyewe umesema u pamoja na mimi ili uniokoe, kama ulivyofanya kwa Shadraka, Meshaki na Abednego ndani ya tanuru la moto lilichochewa mara saba kuliko kawaida yake. Wakasema tuwamalize hawa watu, wanajifanya wacha Mungu sana sana kiasi kwamba wamekaidi hata amri ya mfalme, ngoja tuwatie kwenye tanuru hili la moto. Wakatupa mle ya watatu, ndio walipotupa mle, mfalme akawa anatazama tazama, hawa watu je, watakuwa wameishia tayari, wameshakufa, hawako hai tena? Kwenda kuangalia nakuta si watatu tena, bali wako wanne, na ndani ya tanuru la moto wanatembea tembea, wanazunguka mara huku mara kule. Moto ni mkali sana, lakini mara huku mara kule, wanakwenda huku mara kule, mara huku mara kule. Anatisha Mungu wetu aishie milele. Anayo wazimu wa ahadi zake kweli na kweli. Akisema nitakushindia, analiangalia hilo neno lake ili ya kwamba litende kwako. Akisema nitakupigania mwanangu, analiangalia hilo neno lake ili ya kwamba alitimize kwako. Akisema nitakuvusha, analiangalia hilo neno lake ili alitimize kwako. Yule mfalme anaangalia, anatupa jicho, anaangalia mle aone ya kwamba je, wako salama, wako hai bado au vipi? Kuangalia nakuta wako salama, wanatembea tembea tena, sio watatu tena, yupo na wanne, mtu wa nne. Yeye ana mavazi, anameremeta, ni kama mwana wa miungu. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Danieli ile sura ya 3. Akashangaa sana, akasema Danieli, Danieli, akasema enyi vijana wa Kiebrania ni Shadraka, Meshaki na Abednego, je, mko salama? Akasema mfalme uishi milele, sisi tuko salama. Yule Mungu tunayemwabudu na kumtumikia yupo na sisi hata kwenye hatari hii. Tumetupwa kwenye tanuru la moto, lakini kwa sababu tupo mikononi mwa Mungu, security yetu ni kubwa. Na vizuri ukajua hilo, ukaamini hilo, ukakaa ukilijua hilo ya kwamba kwa sababu uko mikononi mwa Mungu, mikononi mwa Mungu jamani, mikono ya Mungu ni mikono salama. Ukiwa humo, usalama wako ni mkubwa. Ukiwa kwenye mikono ya Mungu, security yako ni kubwa. Akasema sasa basi tuwatoe kwenye tanuru la moto. Tuwatoe. Tokeni basi mje huku. Wakatoka, wakajaribu kuangalia, nafikiri hata kupitisha pitisha pua zao ili waone ya kwamba je, kuna harufu ya moto kwenye miili yao. Wakakuta ya kwamba hata harufu ya moto kwenye miili yao haipo kabisa kabisa. Wakaangalia nywele zao, walitupa kwenye tanuru la moto wakiwa na nywele zao, wakaangalia angalia, je, nywele zao, hata nywele moja labda umeteketezwa na huu moto. Wakakuta nywele zao ziko salama kwa 100%. Hakuna hata nywele moja ambao umeunguzwa na kuteketezwa. Kanzu zao ni vivyo hivyo, mavazi yao, suruali zao, hakuna hata kimoja, hata vazi moja lililounguzwa na kuteketezwa. Jamani, Mungu anatisha, na huyo ndiye Mungu wa walokole, na huyo ndiye Mungu wa walokole, alafu hana upendeleo. Na tena yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. He hasn't changed, but he is the same yesterday, today and forever. Oh, hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Aliwapigania walokole wenzetu wa zamani, amejipanga leo kuwapigania walokole Sasa kama alivyofanya kwa waliopita, as he did to the others, he is ready to do on you now. As he fought for them a long time ago, he is ready to fight for you now. Fear not. Tunajivunia Yesu mshindi. Haleluya! Mwokozi wetu anaiweza kazi yake. Hata wengine wanaposema tumwombee mtume wetu, Mungu amrehemu, hatuhitaji kumwombea Yesu, anajitosheleza. Yeye ni kila kitu. Aliishi duniani bila dhambi miaka 33 na nusu. Huyu Yesu ni wa kuaminiwa, huyu Yesu ni wa kuabudiwa. Na ni yeye pekee. Biblia ya kwangu na ya kwako inasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yake Yesu Kristo aliye hai. Tunajivuna kuwa na Yesu, tunajisikia vizuri kuwa naye. Ni Mwokozi, ni muweza, mpambanaji, ni freedom fighter. Yeye ndio kabisa amesimama ili kumpigania mwanaume aliyeokoka, maana asingependa kumwona akishindwa huyu mwanaume aliyeokoka. Amejipanga kisawasawa kumpigania mwanamke aliyeokoka, maana asingependa kumwona mwanamke huyu akishindwa kwa namna yoyote ile. Amejipanga kisawasawa kuhakikisha kwamba anampigania kijana wa kiume, binti vivyo hivyo, mzee vivyo hivyo, mtoto vivyo hivyo. Asingependa kuona watu waliowagharamia wanashindwa kwa namna yoyote ile. Ni Bwana wa vita, ni mtetezi wetu, na huko aliko, Biblia ya kwangu na ya kwako inasema ya kwamba yeye ni intercessor wetu. Jumlisha Roho Mtakatifu naye ni intercessor wetu, ni waombezi wetu, wanatuombea. Sasa huwezi ukasema Mwokozi umwombei. E Mungu, mkumbuke na Yesu, mrehemu Bwana, amrehemu katika lipo. Yesu ni Mungu. Na Mungu akamleta duniani ili awe mwokozi wa wanadamu wote. Ndio maana hata alipoondoka, tumejifunza kwenye Sunday school, kumbe kuna watu wengine si kama walifuata tu mikate au vipi, inasemekana walikuwepo 300, 512 kama hicho ya lakini ile Pentekoste ilipofika, ile siku ya Pentekoste, inasemekana kwamba Roho Mtakatifu aliwakuta watu wapatao 120 tu wakimngoja huyo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wengine sijui walishindwa kuvumilia, walichoka wakaenda zao, lakini nakumbuka Yesu kila alichowaambia ya kwamba waendelee kusubiri wala wasitoke katika Yerusalemu, na wakawa katika ghorofa ya mwanafunzi wa Yesu mmoja hivi mwanamke. Ndio, wakawa wanaendelea kusubiri, wanaendelea na maombi, katika kuendelea kumsubiri Mungu wetu aliye juu atimize kile ambacho alikuwa amekusudia kukitimiza juu yao, kukitenda juu yao. Inasemekana kwamba aliweza kufanya, na waliokutwa ile siku ya 10 wakiendelea kusubiri ile ahadi ya Roho Mtakatifu, walikuwa watu wapatao 120. Ashukuriwe Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni Mwokozi wetu. Yesu ni mponyaji wetu. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Na ndio maana amejipatia, Yesu amejipatia ya mamilioni kwa mamilioni, kwa sababu sio baadhi ya watu. Ndio maana huwezi ukakuta leo hii kuna watu wanasema ya kwamba mimi kabla ya wokovu wangu ilikuwa ABCD na kuendelea, ilikuwa kwenye dini hii, ilikuwa kwenye dini ile, na nilikuwa kiongozi mkubwa wa dini, lakini bila kumjua Mungu aishie milele alivyo. Sasa hatujifunzi watu wasijue dini. Kikubwa katika mambo haya, watu wamjue Mungu wa pekee na wa kweli. Anataka nini kwao? Na ni kitu gani ambacho hakitaki kwao? Unaweza ukaijua dini na ukaishika kwa vidole vyako vyote, lakini isikuokoe, usifike popote. Wa kumwamini ni Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, alitolewa ili awe Mwokozi na wa Maana wokovu wake nimeuona, na nina miaka 43 kwa Yesu. Kabla ya hapo niligaragazwa na dhambi, nilikuwa mlevi mlevi tu, lakini nilipokutana na Yesu na kukubali wokovu wake, nimepata mabadiliko makubwa. Huo ndio wokovu wenyewe. Bwana asifiwe. Ukienda popote pale, iwe ni bara la Afrika ya Tanzania kama Tanzania, bara la Afrika ya mabara sita ya ulimwengu yanayokaliwa na watu, bara la Afrika, bara la Australia, bara la Amerika ya Kaskazini, bara la Amerika ya Kusini, bara la Europe au Ulaya, bara Asia. Ni mabara sita hayo yanakaliwa na watu kote huko. Ukienda utakutana na watu wanasema praise the Lord, hallelujah. Utakutana na watu wanasema Bwana asifiwe. Na ukijisema na mimi ni mpendwa, na mimi na Yesu, wanakuuliza wewe umetoka wapi? Ni ndugu yetu katika Kristo, na wanakuweka huru kabisa, wanasema jisikie huko nyumbani. Does it matter here is not Dar es Salaam Tanzania. Haijalishi hapa sio Dar es Salaam Tanzania, lakini ni Ulaya. Pamoja na hayo yote, kwa sababu ndugu zako katika Kristo Yesu tupo, jisikie kwamba upo nyumbani. Maana huyu Yesu amejipatia watu wa mataifa mbalimbali chini ya mbingu, watu wa lugha za aina mbalimbali, watu wa kila rangi chini ya mbingu, ya watu wa jinsia mbalimbali. Yesu amewaokoa, haijalishi wakati anaondoka, wakati yeye amemaliza muda wake wa kuwepo duniani. Kama wanadamu tunavyoishi hapa duniani, alikuwa na wanafunzi wachache, lakini alikuwa amewaambia wanafunzi wake, mitume wake, ya kwamba ninyi mkiniamini mimi, kazi zile ambazo nimekuwa nikizifanya nanyi mtazifanya hizo, na hatakuwa zaidi ya hizo mtazifanya. Walijikuta wanahubiri, wanaleta maelfu kwa maelfu ya watu kwa Yesu. Na sasa duniani kote wapo Wakristo, wapo walokole, sio Wakristo wa jina, wapo watu waliookoka kila kona ya dunia. Ukienda utawasikia wanasema Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya siku hata ninyi mnaweza kutembelewa, maana wanajipanga kufanya visitation au ziara. Naweza mkashangaa, wanasema tu tumesukumwa na Roho Mtakatifu kwamba tukalione kanisa moja liko Mbezi Mtoni linaitwa EAGT. Na wanakuja hapa watu wa rangi ambayo sio yenu ninyi, wanasema na sisi tumeokoka kama ninyi, alafu wanawaambia kwamba mbinguni hatuendi kwa ajili ya rangi fulani, kwa ajili ya sura fulani. Mungu anachoangalia ni mioyo yetu. Tunaposema sisi ni ndugu, haijalishi ya kwamba hatuna rangi moja, sisi sio wa taifa moja, lakini kwa sababu kwa ndani tuna kitu kile kile. Ashukuriwe Mungu aishiye milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaye Yesu, changamka. Amen. Amen. Na hivyo ulivyo sio wewe unayeishi, bali Kristo Yesu yu hai ndani mwako. Kikubwa tu umshikilie kisawasawa, usikae mguu pande ndani ya Yesu, mshikilie kisawasawa. Amen. Utashinda tu, utavuka tu. Amen. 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 Oh, hallelujah. Victory is ours. Hallelujah. Hatushindwi na hatutashindwa. Sema sishindwi na sitashindwa. Iwe hivyo kwako, likatimie hilo ambalo umekiri, na unachokijua ni hicho tu, ni hicho tu. Wapo watu wanaitwa faith heroes, mashujaa wa imani, walimuishia Mungu baada ya kumpata, baada ya kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kilichoendelea baada ya pale ilikuwa ni kushinda tu, na zaidi ya kushinda Haijalishi waliishi muda mfupi baada ya kuokoka kwao au ni muda mrefu, vyovyote vile waliendelea kuishi maisha ambayo ni ya ushindi. Kwa hiyo wewe pia tarajia hilo, na kikubwa ndugu zangu ni kumng'ang'ania Yesu, na siku isiishe bila kumwambia ya kwamba Yesu, bila wewe mimi siwezi kitu. Without you my Savior, without you my Jesus, I can do nothing. Siwezi kitu bila wewe. Nishike Bwana, niwezeshe Bwana, nitetee Bwana, nipiganie Bwana. Wokovu wako ninautaka, utakatifu ambao umesema Mungu ya kwamba salvation is holiness. And about no holiness, no salvation. Utakatifu ambao Mungu umesema ya kwamba huo wokovu tulionao ni utakatifu, na bila utakatifu hamna wokovu. Huo utakatifu Mungu ninautaka sana,